Kibu Denis kukatwa mshahara nusu. Uongozi wa klabu ya Simba imeazimia kumkata mshahara mshambuliaji wao machachari Bwana Kibu Prosper Denis, na hii ni kutokana na utovu wa nidhamu wa makusudi aliyokuwa akiwaonyesha, ikiwemo kukaidi maagizo mbalimbali yaliyotolewa na viongozi wake klabuni hapo. Aliweza kuzungumza na viongozi wa klabu ya Simba ambapo wamedai kwa kutokana na kitendo ambacho amekifanya Kibu Denis Prosper, basi atakata nusu ya mshahara endapo atajiunga na timu hiyo. Mpaka sasa Kibu Denis hajaweza kujiunga na klabu hiyo, huku tetesi zikiwa zinaonyesha kwamba yupo barani Ulaya akiwa anaendelea na shughuli zake, huku wengi wakidai kwamba huenda mchezaji huyo akaweza kuondoka kunako klabu hiyo baada ya mchezaji huyo kutokujiunga na kikosi kwenye pre-season ambayo ilifanyika nchini Misri, huku wakidai kwamba wakati wanaondoka wenzake yeye alidai kwamba ana matatizo ya kifamilia, lakini baadaye alionekana akiwa nchi za ughaibuni huku akiwa anapata starehe zake, huku uongozi wa Simba ukidai kwamba mchezaji huyo Kibu Denis Prosper ameweza kuchukua hela za kusaini mkataba mwingine wa miaka 2, lakini baadaye taarifa zikaja kwamba ameweza kurudisha, huku taarifa za ndani kabisa zikidai kwamba pengine Kibu D ameweza kujiunga na mahasimu wao wa klabu ya Young African ambao wana maskani pale Twiga na Jangwani. Lakini kwa upande wa uongozi wake wa klabu ya Simba umeazimia kwamba kama endapo Kibu Denis ataendelea kucheza kunako klabu hiyo, basi atakatwa mshahara wa nusu kutokana na utovu wa nidhamu ambao ameufanya kwa makusudi, akionyesha ikiwemo kukaidi maagizo mbalimbali yaliyotolewa na viongozi wa klabu hiyo ya Simba Sport Club. Kibu Denis ni mchezaji ambaye amefanya kazi kwa mafanikio makubwa zaidi kunako klabu ya Simba ambapo alifanikiwa kuweza kuifikisha timu hiyo robo finali klabu bingwa barani Afrika na mafanikio mengine kuweza kuchukua kombe la muungano kwa hapa Tanzania, lakini pia kuchukua ngao ya jamii kwa mwaka 2023. Haya ndio mafanikio ambayo aliweza kuyapata Kibu Denis, lakini kwa sasa hayupo kuna klabu ya Simba.